Ukizungumzia mahusiano unazungumzia kitu sensitive sana, na mahusiano huwa yana hatua zake. Kuna boyfriend na girlfriend, kuna ule uchumba, alafu kuna ndoa. Sasa boyfriend na girlfriend sio shida, yani BFF sio shida. Ukianza kwenye uchumba hapa kidogo unaelekea kwenye ndoa, hapa ndo shida inapoanzia, kwamba huyu mtu uliye naye kwenye mahusiano ni mtu sahihi, kwamba uko na mchumba ambaye anaenda kuwa mke wako au anaenda kuwa mume wako. Ukizungumzia ndoa unazungumzia mtu ambaye unaamka naye kila siku, yani chochote anachokifanya yani wewe kinakuhusu straight. Sasa hiki kitu wewe utakiweza? Msanii kutoka Kenya yeye ana opinions tofauti niseme kuhusiana na wanawake wa kuwaoa. Wanawake wa Instagram na TikTok kama amewapiga chini hivi, anasema wale hawafai, yani hawafai, wanawake wa mtandaoni hawafai. Kama unataka uoe, nataka uoe ushago, ushago ni kijijini. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, WILLY PAUL ameandika, "One thing I've realized is hawa wanawake wa Instagram ni sumu. My fellow men, let us look for wife materials ushago. Tuwasafishe wang'are vile tunataka. Hawa wa TikTok na IG ni mapepo. Hey, one minute uko na yeye hapa Nairobi, the next minute ako na Baba Kamau Mombasa na ana change hadi jina. Do. Sijui nini kimemkuta WILLY PAUL mpaka ameandika hivi, lakini from what I know ni kwamba ukimtoa mwanamke kijijini ukamng'arisha anakuwa Zubeda wa Professor J. Yani aking'aa wauni wanapita naye, yani na yeye akujui vile vile, na kuna mshamba vile vile, au kama Zuena vile anaondoka anaenda kwa waliong'aa wenzake. Sasa wewe jidanganya, nenda kijijini kamchukue mwanamke afu njoo naye mjini. Anyways, hizi ni opinions za WILLY PAUL. Yeye anasema ukitaka wife material nenda ushago. Ushago ni kijijini. Kenya kijijini wanaita ushago. Sasa wewe upo tayari kwenda ushago ukachukua mwanamke alafu umng'arishe vile unataka ukae naye mjini as wife material? Okay. Mimi nafikiri bora wang'ang'aniane na hawa hawa mjini. Sijui, lakini hizi ni akili za WILLY PAUL. Yeye anasema kwamba ukitaka wife material achana na wanawake wa Instagram na TikTok, ni mapepo eti, ni sumu kabisa wanawake. By the way, mimi sio sumu. Mimi sio sumu. Sijui kuna wengine amekutana nao, labda amekutana na maslay queen kweli kweli, amekutana na sumu ambazo ye mwenyewe kazishuhudia, ndio maana anasema kwamba bana, hawa wanawake hawa ni sumu, wala usije ukajaribu kupita nao kwa sababu we kama unataka wife material nenda zako kijijini, kuna wife material wako anakusubiri. Yani kule eti sijui ndo kuna ma wife material kule wamekaa na wasubiri wanaume waende wakawachukue, I don't know. Lakini ushauri wake ni kwamba mwende kijijini mkachukue ma wife material wanaume, kwa sababu Instagram na TikTok hizo ni mapepo. Fukuza hayo mapepo, hizo ni mapepo, huwezi kuoa mapepo, hizo ni sumu. By the way, kuna wanawake wengine mjini hawatumii Instagram na TikTok. So hawa nao ni ma wife material au kwa sababu wako mjini na wenyewe ni sumu line moja, mapepo kama mapepo mengine ya Instagram na TikTok. Haya bana, WILLY PAUL, ushauri ndo huo. Wewe unahisi kweli ushago au kijijini kuna wanawake ambao ni ma wife material? Yani kwani hajasema, hajaweka vizuri hapo kwamba ukienda kuoa kijijini tu huyo ni exactly wife material ambaye unamtafuta. I don't know, niambie hapo kwenye comment eti kweli watu wakaoe kijijini kwa sababu huko ndo kuna ma wife material, si hapa si wa TikTok na Instagram ni mapepo sumu. Oya, mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye.